أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. Kama nilivyozungumza jana, wakati hauko pamoja na sisi, kwa hivyo najaribu kupigana kuyamaliza yale ambayo nitaafikiwa na tutabahatikiwa kuweza kuyamaliza. Jana nilizungumzia namna ya kujibu tatizo limezotiwa na baadhi ya wa magharibi kuhusu wahi, nalo ni tatizo walilolitengeneza katika lugha wakidai kwamba wahi ni fikra za muundo wa kibinafsi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikaonesha kihistoria misingi inayotegemea kufasiria nadharia hii ya kihistoria iko aina tatu. Ima kuna msingi wameulisha zaidi ya uwezo wake, au kuna matukio wameyatengeneza hakuna, kama masala ya Ahqaf, au kuna matukio ya wameyatukua kwenye vitabu zetu lakini hayana msingi wa kuthubutu kielimu na kukubalika, kama masala ya kina Waraka ibn Naufal. Vile vile nikaeleza kwamba Qur'ani yo wenyewe yakanusha fikra ya kwamba ni muundo wa mtumi haya yaliyomo ndani, na nikataja mambo kadha wa kadha kwamba ukubwa wa fikra ulioko ndani ya Qur'an uko juu ya uwezo wa binadamu. Lawama zilizoko katika Qur'ani kumlaumu mtume, kuna mtu ataandika zitu ajilaumu yeye mwenyewe. Makamio saa nyingine makamio, mfano iangalie hii aya, Mwenyezi Mungu asemaje? Asema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Asema lau huyu Mtume Muhammad, Qur'ani yanena, lau huyu Muhammad atajaribu kutuzulia neno moja tu ayaongeze katika huu mswahafu mzima, baadhi tu ya maneno mawili matatu atie, basi tutampatiliza hapo hapo, hatumpi nafasi, hatumgoji. Sio kama wengine, mfano itakuwa mathalan umefanya madhambi utasuburiwa mpaka ufe mpaka ufufuliwe. La, kwa sababu kuitezea Qur'ani hawezi kungojwa akhira tu kulipwa, shaharibu mustakbali wa nini, wa dini ya Mwenyezi Mungu. Asema lau taqawwala alaina ba'dhal aqawil, basi tutamfinya mzi wake wa koo hunu mpaka tumue, na hakuna awezao kumtetea. Sasa zitu kama hizi zote zatuonesha. Isitoshe, ukisoma hali ya mtumi alivyokuwa akiupokea ule wahi, ilikuwa ya kuonesha kwamba alikuwa si fikra zake. Mfano, katika baadhi ya aya zatuambia kwamba alipokuwa akia Jibril kumwetea wahi, akimsomea zile aya kwamba nimekuya na wahi, alikisoma Jibril, kama ni sura mzima ametumwa ama ni baadhi ya aya alikizisoma yeye mbele ya mtume, mtume akisikiza, akimaliza akisoma nani? Mtume. Sasa bwana mtume alikuwa na hamu asisahau. Kwa kiasi ilikuwa Jibrili wakati amsomea na yeye hupeka nini?
Ulimi wake, yani yuwajaribu huku Jibrili umsomea na yeye kuzitwalii haraka haraka ili asizisahau, mpaka Mwenyezi Mungu akamteremshia aya akamwambia, usifanye hivyo, usijikere, si kazi yako kuhifadhi, ni kazi yetu. Wesikiza tu. Ikimwambia katika sura Taha, wala ta'jal bilqur'ani ama la tu'ajjil bilqur'ani qabla an yuqdha ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Usifanye haraka. Katika aya nyingine amwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Amwambia usiupeke ulimi wako haraka, tulia. Jibrili akija kukusomea Qur'ani, tulia, besikiliza tu. Masala itapotea haipotei, si jukumu lako, sisi tutahifadhi. Sanuqri'uka, Mwenyezi Mungu asema tutakusomesha na kukusomea, hutasahau, kwa sababu hii si jukumu lako, hili ni jukumu la nani? La Mungu. Hii Qur'ani haifai kusahauliwa. Sasa ikimwambia mtume wewe tulia, la tuharrik bihi lisan, sisi tutakusomea taratibu. Masala ya kuikusanya isipotee jukumu letu, si jukumu lako. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, wewe fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Jibril akikusomea msikilize, ufuate vile Jibril amefanya nini, amekusomea. Thumma inna alaina bayana, na ikiwa kutakuwa kuna mambo huyayafahamu vizuri, tutakuetea wahi wa kukufafanulia. Ni jukumu letu kuifasiri pia. Sasa msimamo kama huu ambao ni msimamo wa mtu, lau ilikuwa ni fikra zake, ilikuwa hana sababu ya kubabaika, hana sababu ya kubabaika. Hakuna mtu asahauo lake. Ikiwa yeye ndio alikuwa atungao fikra hizi, ilikuwa hana haja ya kubabaika na kukariri na kuketi kuzihifadhi. Ni fikra zake, atazipeka vile atakavyo. Nitatosheka na suala kama hili. Natija ni kwamba nadharia ya kuwa Qur'ani imetengenezwa na fikra zake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiwezi kusimama mbele ya dalili za kihistoria, haiwezi kusimama mbele ya Qur'ani yenyewe yaliyomo ndani, na haiwezi kusimama mbele ya misimamo na nyendo za shakhsia ya Mtume wakati alipokuwa akiamiliana na watu. Engezea la mwisho ambalo nitakuja kulizungumza kesho kutwa, nitaka kumaliza kitu kingine. Engezea masala ya miujiza. Haya tutakuja kuyazungumza. Maana masala ya i'jaz ndiyo masala yatakuja kuthibitisha kwamba hakuna nafasi ya Qur'ani kutengenezwa na fikra za binadamu. Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini leo unataka kwenda kwenye tatizo la pili walolitia hawa wa magharibi walonena kwamba Qur'ani ni muundo wa fikra za Mtumi. Baada ya yale walioyazungumza wakaeta dalili nyingine, lakini hii kama kutilia shehena, yaturudisha pale pale. Dalili yenyewe wamekuja wakajenga katika fikra ya Kiislamu ikubalikao kwa Waislamu wote, isomeshwao kwenye zitabu. Wao wakaitukua fikra hii wakaifanya ni silaha yao kutupiga. Waislamu wote wajua kwamba hii Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho mswahafu umegawanywa zigawanyo kadha wa kadha. Qur'ani mwanzo imegawanywa kisura, sio? Kuna sura ikamalizika ikaanza sura nyingine, na kila sura imegawanywa kiaya, sio? Kuna sura zina aya 3, kuna sura zina aya 5, mpaka kuna sura 200 na Ni migawanyiko ya aya, na migawanyiko hii miwili ya sura na aya ni tauqifi, si ijtihadi. Nikisema tauqifi inamaanisha si maoni ya Waislamu, ni nasi kutoka kwa sharia, kwamba sura itaanza hapa itaisha hapa. Alikuwa ni wahi akipoa mtumi kwamba ni hivi. Bali kuna sura nyingine zikiteremka nusu nusu, wakati Jibrili alipokuwa akiana aya nyingine za kujalizia, alikimwambia hizi kaziweke kwenye sura gani na mahala gani. Kwa hivyo huu mpangilio wa sura ndani yake, sineni mpangilio wa sura, nifahamuni vizuri, sineni mpangilio wa sura zilivyopangwa kwenye mswahafu. Nazungumza kwamba aya hizi ni za sura hini na aya hizi ni za sura hini. Haya ni masala tawqifia wa laysat masala ijtihadia, ni masala kutoka kwa sharia wala si fikra za maulama. Hapa tuelewe. Naam. Je, mpangilio hunu uliopangwa msahafu suratul Fatiha mpaka kumaliza, hunu ni tawqifi au ni ijtihadi? Hunu ni ijtihadi. Na masahaba walikuwa wana mipangilio tofauti tofauti ya sura. Ukienda kwenye mswahafu wa Abdullah bin Mas'ud alikuwa ameupanga vingine. Ukienda kwa mswahafu wa Ubay bin Ka'ab alikuwa ameupanga vingine. Yani kuweka sura hii mbele na ile nyuma, si maana kuna kuongezwa wala kupunguzwa. Naam. Kisha khalifa watatu Uthman ibn Affan alipoona kila sahaba sasa huanza kuwa na nini na mswahafu wake, ndipo alipokuja kufanya masala ya tauhidul masahif, kwamba la kuwe na mswahafu mmoja na mpangilio huu unaitwa ni at-tartibul Uthmani. Huu ni at-tartibul Uthmani, hii kuanza suratul Fatiha mpaka kwenda juu. Hii si tauqifi, ni ijtihadi. Hizo katika zigawanyo. Katika zigawanyo za Qur'ani kuna haya masala ya mkuu juzu, kwamba kuna juzu ya kwanza, juzu ya nini ya pili, mpaka kumalizika mswahafu ni juzu ngapi? 30. Haya masala si tauqifi, ni masala gani? Ijtihadi. Ni ijtihadi za maulama. Katika msahafu kuna hizi zigawanyo huitwa hizbu, na masala ya nini robo hizbu siui na nisfu hizbi, mpaka tukaja kwenye nini kara. Wasomao hizbu wajua, utasikia kuna nini kara la kwanza, kara la nini la pili. Hizi zote ni ijtihadia. Pamoja lakini nikinena ijtihadia haimaanishi zina tatizo, hazigusi usalama wa nini wa Qur'an, kwa sababu kukigawanya kitu za kukigawanya sura kao. Mathalan sasa yao sisi tulio hapa msikitini, funga milango hapo pale practical, funga, tufunge milango yote, usiingie tena, kusitoke mtu, usiingie kusitoke. Kisha wagawanyeni hawa walioko hapa msikitini, kila mtu aweza kuwagawanya atakavyo. Mathalan mimi naweza kunena na magawanyo walooa na wasooa, tolewekana Lokarukala wagawanyo walio wa Kenya na wasokuwa wa Kenya, kigawanyo chako itakuwa sampuli nyingine. Aweza kuinuka mwingine akaenda wagawanyo, tuanze chini ya miaka 15 grupu la kwanza, miaka 15 mpaka 25 grupu la pili, miaka 25 mpaka 35 grupu la ngapi? La tatu. Atakwenda atapata magrupu matano. Katika zigawanyo hizi kumeongezwa mtu ama kumepunguzwa mtu? Hakujaongezwa mtu, hakujapunguzwa mtu. Ni wale wale walioko ndani, twakhtalifiana, we mara wamweka pale, mimi namweka hapo, ule amweka pale. Sasa wakati tunapozungumza Qur'ani, mpangilio wa sura, mpangilio wa juzu, mpangilio wa makara, haugusi usalama wa Qur'ani, kwa sababu hakuongezwi wala hakufanywi nini wala hakupunguzwi kiasi. Katika migawanyiko ya Qur'ani, huu ni utangulizi tusipompatakapo.
Katika migawanyiko ya Qur'ani wamezokuya kuitumia haya ni hunu mswahafu mzima huambiwa kuna sura au aya ni makia, kuna na sura au aya ni madania, sio maarufu. Ukifungua mswahafu wowote sasa ya mwanzo wa sura utaona atakwambieni ni suratu Shams mathalan, aya zake ni kadhaa, wahia makia ama wahia madania. Lazima utakuta sura ima itakuwa ni makia au ni nini, ni madania. Sasa hawa wanaotaka kuikosoa Qur'ani kwa ndia ya kuithibitisha kwamba ni fikra za nani, za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekuja kulitumia hili neno la makia na nini na madania. Wakanena leo hata nyinyi mkienda kwenye zitabu za ulumi alqur'ani za Waislamu utawakuta wataja tofauti kati ya sura za Maka na sura za nini, za Madina. Wao wamekwenda kuzitukua zile tofauti wanazozieleza wanazuoni wetu kwamba hii yathibitisha huu ni utungo wa binadamu, si utungo wa Mungu. Kwa nini nasema hivi? Fikra ya kibinadamu ni fikra siku zote ya athirika na mazingira na dhurufu na hata umri. Wengi leo katika wasomi ukiwakumbuka tarehe zao katika maulama wetu hapa kwetu, sizungumzie wale tulioishi nao, wapata pate mtu amesoma mwanachuoni katika umri wake wa miaka 25, miaka 30, lau waweza kumfuata mtu kumfanyia research mwate, kisha mtukue katika umri wake wa miaka 35 mpaka 40 na kitu mwate, kisha mtukue katika umri wake wa katika 60 60, utamuona abadilika katika fikra zake. Sikubadilika misimamo, si maana jana kwa kina nangu ni mmoja yote nangu ni wawili, abadilika katika namna anavyojieleza, abadilika. Pengine unaweza kumpata alikuwa mchokozi alipokuwa kijana, mshindani, umenifahamu, apenda mivutano na nini, lakini utamuona kila akikua huanza kufanya nini? Kutulia. Na utamuona baadaye atakuja ni mtu baridi katika fikra zake, ni mtu atumia mantiki zaidi kuliko kutumia hamasa, ni mtu atumia hikma zaidi kuliko kutumia mabavu. Ni tabia ya mwanadamu na si elimu tu, katika kila mtu. Kuna watu leo ukiwaona watu wazima, la utaikewa filamu yao walipokuwa vijana, utaona huyu sio leo na huyu sio. Ni tabia mwanadamu. Mwanadamu abadilika kulingana na mazingira anayoyaishi, abadilika kulingana na umri anavyopitia, abadilika kulingana na dhurufu zinazomuathiri. Sasa wao wasema hii Maki na Madani ukiitamali utapata Qur'ani imeathiriwa. Qur'ani ilipokuwa Maka ilikuwa na uslub sampuli mbali, ilikuwa katika ubarobaro, ilikuwa kali na nayo mathalan, ilikuwa na kadhaa. Lakini Qur'ani hii hii ilipogura ikenda wapi? Ikenda Madina, ilibadilika, ikawa yazungumza sampuli nyingine, ikawa sio tena ile. Sasa kama Qur'ani hii yatoka kwa Mungu, Mungu haathiriki na Maka na nini na Madina, wala Mungu haathiriki na ubarobaro na nini na utu uzima. Hii kuathirika imeathirika kwa sababu mtume alikuwa akikua, mtume alibadilisha mazingira, watu walikuwa wakiishi nao sio tena wale walioishi nao pale, ikapelekea kuathirika fikra zake alizokuwa akizitoa. Kwa hivyo hizi ni fikra za mtume, si fikra za nani? Si fikra za Mungu. Naona haya mambo jamani, ndipo pale mimi ninenapo Uislamu wataka kusomwa Na tutokeni kwenye mambo ambayo hayatuvukishi pua zetu. Sisi tuketizie tu mpaka leo, kuzungua hufaa, kuzungua haifai, kusoma talqini hufaa, kusoma talqini haifai, kusoma maulidi hufaa. Hatujajiandaa kupambana na watu ambao hupiga mitaimbo mizito huu Uislamu. Leo mtukue kijana amegraduate, tupie suala kama hili limesukwa na msomi, la mtukua akifanya matezo tutakwenda naye, hatoboi. Na watu hawaropokwi kama sisi, wametusoma, watakuja kukutolea na maneno, mwanachuoni wenu fulani wa ulumi alqur'ani amenena haya, mwanachuoni wenu fulani Zarkashi, sijui mwenye Burhani, sijui nani anena maneno haya, Imam Suyuti anena maneno haya. Sasa huoni, kisha atakuja kukupa na nadharia, wewe ushajengwa nazo za kisaikolojia, za kijamii, ushashibishwa kule, aje akutabikia kwambia fikra inaobadilika na mazingira yaonesha ni zao la mwanadamu, si zao la nani? Si zao la Mungu. Haijibu, haitojibika kwa astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Unafahamu? Lakini sisi hapa pia tuna tabia, ukitupa fikra namna hii tuna astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh, haitatui tatizo. Tatizo hili lapoteza vijana leo barabarani, na kama tatizo kama haya yapoteza vijana barabarani. Wajua Arabuni ilikuja karibu ikafekwa na ukomunisti. Kirudi katika miaka 20 30 iliyopita nyuma, wakati ulipokuwa Russia bado yang'ara, vijana wengi beangalia zama zingi za kisiasa ziliyoko leo katika nchi za Kiarabu ni ahzab, utasikia ishtirakia au ahzabu shuyuia, ni zama za kikomunisti au zimeathirika na mifumo ya kikomunisti. Iraq serikali ilikuwa ikitawala nidham ba'thi, lakini mambo hayo watu yayui mara nyingi ushangilia tu Tora Bora Kandahar. Nidham ba'thi ndio ilikuwa ikitawali Iraq. Nidham ba'thi yani nidham shuyui, komunisti yani. Sadamu na chama chake chote na Wairaki wote walikuwa wakipekeshwa kikomunisti. Syria mpaka leo ni komunisti. Libya Gaddafi alikuwa ni nani? Ana fikra za kikomunisti. Na mengi ukihesabu vile ulivyoweza kuvamia, kwa sababu ulikuja na misamiati ukaja na dalili, vijana wakitoka wamezonawirika fikra katika makoleji na nini, mantiki za astaghfirullah hazingii kwenye akili yao, wataka logic na logic hakuna. Sababu sisi hata hii mijadala yetu ya kidini hupeka kimizozo, hatuipeki kilogic, ni kushindana. Na mtu atakuja kukukanushia kitu kwa sababu uko mbele yako, akirudi atarudi atakikubali mahala pengine. Sasa huno ni mjadala uzengi wa haki ama uzengi wa mizozo? Jana nikizie nyumbani usiku kitu kama saa 8:15 usiku, sio uandika, kuna hizi khitani huendelea kusoma. Sasa nikawa spika lina nguvu la niingia moja kwa moja pale niketie hapo nyumbani. Kama sitaki kunukuu maneno haya, lakini nataka kunena kitu. Kuna hadithi lao mimi nitaisoma sasa yao watu wengi watana mashia wamezidi sasa. Ajabu nimeisikia usoma kwenye khitani. Sisi tumefahamiana? Lao ningelikuja kuisoma mimi ile hadithi nikanena Imam Ali, kuna hadithi sisi tunasema hivi, kila mmoja anena asalali jamaa, sasa nyinyi mmezidi sasa. Msijana yaniingia. Sikia ameanda, amemsifu khalifa wa kwanza, ametaja fadhaili zake, amemsifu khalifa wa pili, ametaja fadhaili zake, amemsifu khalifa wa tatu. Akifika kwa Imam Ali asema jua lilistopishwa ili kumngoja yeye aswali. Naijua hadithi hii maarufu, hadithu radi shamsi li Ali ibn Abi Talib, maarufu hii hadithi kwamba mtume alikuwa amechoka siku moja akawa amelala kwenye zita, sijui kwenye nini, ikabidi afanye maguu ya Imam Ali ni mto wake. Alipolala wakati wa swala ukawa watoka, Imam Ali ataka kuiswali swala kwa wakati, lakini hataki kumwamsha mtume.
Jua likasimamishwa ili wakati usifanye nini? Usitoke, ili Imam Ali apate kufanya nini? Hadithi hii lau mtaisoma hapa siku moja, jamani mmezidi sasa. Ajabu, yani mmeisikia kusoma kwenye khitamu. Ya man ule sio kadha wa man kana kadha wa man ruddat lahu shamsu sila pokea. Sasa ndo nikanena, umeona mijadala yetu mara nyingi huwa ya mizozo. Sababu kesho kesho hadithi ile naweza kuizungumza mimi, kesho kesho ule asoma kwa mahadhi akasimama kanena hiyo hadithi ni dhaifu. Ni mizozo zaidi. Ndio mimi nasema tuna haja kuja kwenye logic. Tuna haja kuja kwamba wakati twakikataa kitu twakikataa kweli, na wakati twakipinga kitu twakipinga kweli. Utakuta sasa sisi twenye nasaba ya usharifu sisi, wakati ikiwa ni masala ya kutaka kuthibitisha sisi mbatukufu, huzikubali hadithi zote za Ahli Bait, kwa sababu pale huwa kila mwamba ngoma kuvutia kwake. Ikiwa hadithi ile nitaisoma itanitumikia mimi kama Aidarusi kwenu, munibusu mkono, munisimamie, itakuwa sahihi zote. Lakini ikiwa hadithi zile zitakuwa sasa ni kuzungumza, la, hapa si fadhila za Aidarusi, hapa fadhila za Ali ibn Abi Talib, huwa hadithi ile dhaifu. Sitaki kutoka kwenye mada, narudi. Ndugu zangu, swa vijana, somani mashambulizi yanayokuja kutoka nje ya Uislamu ni mazito na yapoteza watu, na ni mahodari kukuetea hawa, hukuetea kwenye parcel nzuri. Hawaji kama hawa tu, hawaji kwamba hilo mkafiri hilo ni wao watakuja kwa fikra, usasa, maendeleo, mijadala, logic, philosophy, wanakuetea kitu kinakuingia kwenye akili te. Hata kama utajikaza mbele za watu unene astaghfirullah, lakini kila ukienda ya kugonga, lakini kweli yale maneno alionena, lakini kweli yale maneno, akili ya kuuma ya kuitisha. Hizi ni moya wanazozitumia. Wakafika wakati komunisti ulikuja na ile shiar. Hata kuna kitabu hapa maktaba, ningewaomba vijana wakisome, kimeandikwa na mmoja katika walimu, mwandishi wa kitabu ile nilibahatikiwa kusoma kwake, anaitwa Sayyid nani huko Libnani, imenitoka ina lake, akiita hali dinu afyunu shu'ub, atusomesha falsafa sasa. Hali dinu afyunu shu'ub, huu ni msamiati wa kikomunisti waliokuja kupotezea Waislamu. Walikuja wakaambia hii dini, umeona hizi dini ni sindano ya Gandhi kwa watu, hizi ni drugs. Wakaithibitisha kwamba dini ni kama drugs, na dini ndiyo imechangia kiasi kikubwa kuwalalisha Waislamu na kuwafikisha hapa walipofika. Waithibitisha hiyo nadharia. Moya ni ile, utapokonya ardhi zako utanena umemwatia Mungu. Siasa uharibika utanena umemwatia nani? Umemwatia Mungu. Ukipita kwa huku leo ukupija umemwatia nani? Alhamdulillah, takalo Mungu loko. Sasa wakaziokota hizi wao zile itikadi zetu za maana ya kusubiri na maana ya qadha na nini na qadar na maana ya mtu kutosimama kupinga qadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wakanena hizi ndio zimesababisha umma wa Kiislamu kutawaliwa na madhalimu, kunyanyaswa, kupokonywa nini haki zao na mpaka mwisho. Hizi sindano za Gandhi, na akizidi waambia utapata peponi. Si ametukua hapa, mwatie nani? Kwani tutakwenda nazo inshallah Mungu atakulipa wapi? Peponi. Eka zako 100 zimekwenda. Si utokea sio? Huja pengine jamaa, wewe umekilima kishamba kama yuzi ukizungumza, umekilima kishamba chako, umeikaza, umetia mbibo, ukishtuka mwanamume amekupandia yuo, amekutolea karatasi kama hivi. Kukuletea kwambia ardhi ya nani? Yangu. Sasa jamaa kwambia watie kwa nitaona nazo. Tumewaona wengi wamekufa wameziata wapi? Na Yesu ataziwata hapa hapa. Na sisi hapa upita tu, Mungu kesho katupa huko. Sasa taban mimi siko kwenye dhidi ya kutaka kuzinena hizi ni imani za makosa, hizi imani za tupa hope ya kuishi sisi. Zinao dauri. Lakini na kuonesha wao wanapokuja Kuzitumia, wakazitia, wakazitupa, kisha wakafika kwenye natija wakakwambia ad-dinu afyunu shu'ub, maneno maarufu. Sasa kitabu kile cha jibu, hali dinu afyunu shu'ub, ni kweli dini ni afyun, yani ni sindano ya gandi, ni drugs, ndio inaowalalisha watu, ama dini huamsha watu? Hizi vijana wataka wajue vitu kama hizo, watazijibu vipi na watapambana nazo vipi vitu kama hizi? Sasa nirudi kwenye mada yangu. Suala la Makia na Madania ni moya wamelitumia kuthibitisha kwamba Qur'ani ni tungo za nani? Za Mtume, si za Mungu. Sasa sisi tunataka tulitatue tatizo hili. Na kulitatua tatizo hili mimi nitaka kupiga jiwe ndege wangapi? Wawili. Nataka kabisa tuyasome masala ya Makia na nini na Madania, na katika kuyasoma tulijibu kabisa. Na hapa nitakuwa na nukta zinazofuatia. Kwanza nataka tusome nini maana ya Maki na Madani. Unaposema sura hii ni Makia na sura hii ni Madania, ni nini maana yake? Na katika nukta hii kuna mambo kadhaa tutakayojua. Faida, waweza kuniuliza mwanzo kabla sija kujibu swala hilo, ustadh, kwani kuna faida gani tujue mambo haya, kujua hii Makia hii Madania, tatusaidia nini? Inao msaada mkubwa, nitakuonesha, na ni muhimu sana. Bali baadhi ya wanazuoni wanena innahu min ashrafil mawadhi'i ulumi alquran. Haya ndio katika mawadhi'i ya ulumi alquran muhimu sana. Faida ya kutofautisha Makia na nini na Madania. Kwanza, maana ya Makia na Madania nini? Mizani gani tutatumia kujua sura hii ni Makia na sura hii ni Madania? Wewe kama Muislamu ukishika mswahafu ukataka kujua hii aya ni ya Makia au ni ya Madania, kuna zipimo za kielimu fulani zaweza kutuongoza. Tazungumza hayo baada ya kutoka kwenye kipindi hiki. Tumeshajua Makia na Madania, faida zake, maana yake, mizani za kutofautisha kati ya hizi mbili. Tutakuja na nukta ya pili, twaiamkuwa ni atafriqu baina at-ta'athuri wat-ta'thir. Tafriqu baina at-ta'athuri wat-ta'thir. Manake kuna ujanja wa misamiati. Mfano, kabla sijaja hapo, na hiki pia kitabu kiko cha Kiingereza, kiko na cha Kiswahili, sasa kimetoka, kiko hapa na juzi niliwaambia cha Ayatullah Shahid Mutahhari akiita mfumo wa haki za binadamu katika haki za mwanamke katika nini Uislamu, nidhamu huquqil mar'a fil Islam Kiarabu, sijui Kiingereza kaitwaje, lakini kiko kwa Kiingereza, kimefasiriwa na kwa Kiswahili. Kama mimi tafsiri za Kiswahili huzicha kiasi fulani, sababu mara nyingi wale naowaona wanaozifasiri vitabu hizi wana tatizo, kwa sababu hufasiriwa tarjuma yula tarjuma, ni watu si wasomi wa kidini, huzitukua vitabu za kidini zilizofasiriwa Kiingereza wakazifasiri kutoka kwenye Kiingereza wakazileta kwenye nini Kiswahili. Kwa hivyo wao hawaifasiri nasi yenyewe ya Kiarabu, wao hufasiri yalofasiriwa, na kila lugha ina sampuli yake. Yaweza kuwa ule Mwingereza alofasiri kile Kiarabu kuna mahali amekwepa, ameyapeka mambo Kiingereza yataka yaneno hivi, Kiarabu yaweza kuwa hunenwa hivi. Huyu anaitukua fikra ya ule Mwarabu imezoelezwa Kiingereza akataka kuileta kwenye Kiswahili, kuna kashishi hizi zingi hizi, then I was guided, hatimaye nime nini nikaongoka. Hiki hakikufasiriwa kutoka kwenye kitabu cha Tijani cha Kiarabu moja kwa moja, kimefasiriwa kutoka kwenye kitabu cha nini cha Kiingereza. Sababu wengi na wajua wafasirio si wasomi wa dini, ni wasomi wa kisasa. Sasa zitabu zenye mambo ya kidini mazito, mimi huwa nina wasiwasi. Kama nilipoambiwa kuna mwa ameifasiri Nahjul Balagha, nina wasiwasi sana yani kwamba ameweza kuifasiri ile Nahjul Balagha vilivyo, hususan ukimwangalia mtu mwenyewe. Sitaki kuwatia ila, lakini kila mmoja kwa nyanja zake. Usipime sukari kwa nini? Kwa pima. Utaipima kwa nini? Kwa kilo. Ukizitanganisha zitalingana. Sasa Shahid Mutahhari katika Nidhamu Huquqil Insan asema kuna maneno mawili.
Sio mada yangu, nataka kuja hapa, lakini atawasaidia. Kuna musawa, kuna na mushabaha. Kuna kusawazanisha, kuna na kufananisha. Fahamuni vizuri sana. Kuna kuwa sawa, kuna na kufanana. Nasema ni maneno tofauti. Na kwenye mijadala ya haki twataka usawa, hatutaki kufanana. Na wazungu wainua neno kufanana mahala pa neno sawa. Wateza na sisi hapa. Wao watuambia sisi wataka usawa wa haki baina mwanamume na nani? Na mwanamke. Lakini neno hutumia sawa, mafuhumu itakayo wao si sawa. Ni nini? Kufanana. Akapiga mfano Shahid Mutahhari. Akanena kuna baba tajiri, ana mali aina tatu. Ana magari tele, ana mashamba tele, ana maduka tele. Na Mungu akamruzuku vijana wangapi? Vijana watatu. Autoa mfano huu kwenye hichi kitabu, penda watu ndio kaisoma. Akamruzuku vijana wangapi? Watatu. Wale vijana watatu kila mmoja akakuwa kwa kipaji chake na kusoma. Walipo graduate ule mmoja akatoka kwenye ni mutakhasis katika masala ya ukulima, ule mmoja akatakhasas ni engineer, ule mmoja akatakhasas katika masala ya management na business management. Sasa baba ameketi ataka kuyagawanya mali yake kwa vijana zake. Sasa auliza Shahid Mutahhari, agawanye sawa au afananishe? Ampe magari engineer na mashamba ule mtu wa agriculture na maduka ule alosomea business, au agawanye kama kupiga ndriki, shamba shamba shamba, gari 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 na duka duka duka? Ipi ni bora? Akigawanya shamba shamba shamba, gari gari gari, Shahid Mutahhari asema atakuwa amewafananisha kwenye kugawanya, hakufanya sawa, amesababisha mali kupotea. Umpa shamba mtu shekhe, yeye akili yake iko kwenye nati na nini na screwdriver, aliande wapi? Asema atakuwa amefananisha, lakini hakufanya sawa. Lakini wakati unapotukua wa biashara ukampa yeye yale maduka, wa ukulima ukampa yeye yale mashamba, wa nini injinia ukampa nini magari, utakuwa hukufananisha, lakini umefanya sawa. Sasa auliza Shahid Mutahhari, Mungu katika kugawanya haki kati ya mwanamume na mwanamke, mwalikuwa mataka afananishe au afanye sawa? Hapa ndipo swali. Sawa waiwa sote alikuwa tupoe mabubu ha? Si sawa? Msinene hilo tu. Alikuwa kuenezea jamaa kwambia yako ni 40 ule ni 50. Afa lazima tuyanene wazi maneno haya. Wao hiki na sisi kile kile, sawa? Galikuwa mara jamaa tumuoni darasani siku hizi, waambia uko kwenye siku zake. Sio? Uko kwenye siku zako, hufai kuingia msikitini. Mara mngalikuwa hutupita na kitumbo kimetokea kwenye kitotoro kabla huyatokea wewe. Kunani waambia mwezi wa 6 wewe. Si mwataka kufananishwa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamume kimaumbile ni mwanadamu na mwanamke ni mwanadamu, lakini kila mmoja amepoa maandalizi tofauti. Kama yule alo graduate ni nani? Ni engineer, na huyu aka graduate ni nani? Ni katika business management. Hivyo hivyo ndivyo sisi, kila mmoja amequalify katika mambo yake, ana qualification za kimaumbile, si za kusoma. Katika kutuumba Mungu ametuumba tangu kibiology, kipsychology, si biology peke yake kwamba tu wao watakuifanya issue ni issue ya kibiology kwamba ni yeye tu ana rahim, akisha kuingia mimba huzaa. La, mpaka hisia. Hisia za mwanamke ni tofauti na hisia za nani? Za mwanamume.
Ule mmoja katika mwanasaikolojia asema kullu khaliyatin insaniyatin tahmilu alamatan dhukuriyan au unuthiya. Sel moja itukuzie alama za sifa za uke au za sifa za kiume kulingana ile nani. Sio mada yetu. Sasa tu hapa mimi nilikuwa nataka kutumia huu ujanja wa kutumia maneno. Mahala pasawa watumia kufanana na mahala pa kufanana watumia nini? Usawa. Na haya ni maneno mawili, almusawa wal mushabaha. Sisi Waislamu nahnu min duati almusawa walasna min duati almushabaha. Sisi twapigania usawa wa haki kati ya mwanamume na nani? Na mwanamke. Hatupiganii kufananishwa haki kati ya mwanamume na mwanamke, kwamba wewe ukipewa ruhusa kuoa wanne na yeye apewe ruhusa ya kuolewa na wangapi? Na wanne. Wewe ukipewa talaka na yeye apewe talaka na yeye takuwa matatizo ni haya. Huyu mwisho nataka kumaliza, huyu Dr. nani maarufu siku hizi wanaokuja kwenye Peace TV yule Dr. Zaki, sio Zakir kila ana dalili moja, siku moja alikuwa akimsikiza mzuri sana, dalili rahisi yafahamika na yagonga kwenye fikra za watu ambazo waziishi leo. Yeye asema mimi kuanzia leo nataka kuanza kutetea haki za wanawake, nataka usawa alichonacho mwanamume wewe. Na asema kitu cha kwanza haki nitaka kuitetea, nitaka mwanamke apewe nafasi kupambana na Tyson. Yule alipokuwa akizungumza alikuwa Tyson Fury. Lazima waila, kwa nini mwamnyima haki yake? Nataka mpira usiwekwe wa wanawake peke yao, wala dakika zao ziwe ni katiti. Wateze huku wanawake huku wanaume, msinene lakini itakuwa huwaonea. Sisi sawa sawa. Kaja kataa mifano kama hiyo. Sema mbona nyinyi mwaja huku tu, mwatakao nyinyi, hakuna anenao. Mbona tusikia yeye umetoka mwanamke umchallenge nani? Amtaka Tyson. Kupambana na yeye. Ama atoke kwamba la World Cup iweko wanawake na wanaume, Kisha na dakika zile zile nani? Mbona maneno haya munene? Sasa hata wao wakubali kwamba la, si masala si ya kufananisha bwana. Masala ya nini? Ni ya usawa tu. Sasa mbona huku kwingine kwa Mungu, huku kwenu mkipanga mipira, mkipanga na boxing, mkipanga na mbio, si uona zile uitwaje hizi za ulimwengu, mashindano ya ulimwengu, Olympic, sio? Mkipanga haya hupangwa mwanamke hapa, mwanamume hapa, jumping ya wanawake mbali, ya wanaume mbali, ile kuruka ya kila ni mbali. Na hamuneni huku mwanamke hunyanyaswa wala mwanamke huonewa wala hakuna usawa. Mukia kwa ya Mungu mwataka kumkontroli nani? Kumkontroli Mungu, mwataka kunena mbona huku hakuna usawa? Dalili pesi sana izungumza nani? Ala kuli hajrud. Sasa katika muhimu katika kujibizana na hawa kwenye masala ya Makia na Madania, pana haja kubwa ya kutofautisha baina ya misamiati miwili, kuathiri na kuathirika, au kutukuliwa na mazingira na kuyatumia mazingira. Neno rahisi zaidi, mimi kama mfanyaji dawa au kama mwanasiasa au kama mtakao kuleta mabadiliko, kuna vitu viwili. Kuna wakati nitakuja kwenye mui umezorota, mui una mpaka mwisho, nikishtuka umenitukua. Meanda mambo, si tunao wale wameanda kwa morali. Jamaa kwambia wamekuya pia wale mate tanyoka sasa yao. Wamekuya kwa morali. Huzungumza mwenyewe, hutoa wadhi tu. Atoka Saudia, atoka wapi, akipita nyimbo barabarani kwenye duka tu yeye huzungua ndia, sio? Jamaa kwambia muwate. Enye ungeona gloves na majilibabu, jamaa kwambia wawate, mpe mwaka. Sasa yao taona zitatolewa moya moya. Sasa huya wakati mazingira yakafanya nini? Yakakutukua. Ile tunaita kutukuliwa na nini? Na mazingira. Kuna na wakati wewe unaokuja kuleta mabadiliko huyatumia mazingira. Kuja ukaona mimi hapa kuna fikra hata jamaa kirumbizi tu, Na mimi kiamua kupinga kirumbizi hayatokuwa. Ukakitumia kirumbizi kama stepping stone ya kukufikisha utakapo. Sijui umeelewana vizuri sana. Sasa hapa ndipo walipotanganyikiwa mustashriqin. Je, mazingira ya Maka na Madina yalimtukua mtume au yalitukua Qur'ani ama Qur'ani iliyatumia? Narudia, mazingira ya Maka na Madina yalitukua Qur'ani nayo ikaingia chamani, au Qur'ani iliyafanya nini? Iliyatumia. Ndipo ninapokusudia alfarqu baina at-ta'thiri wa at-ta'athur. Ta'athur ni kutukuliwa, ta'thiri ni kuyatumia. Ipi katika hili? Moya itasihi ishkali yao, moya iko pamoja na sisi. Sasa tutakuja kuithibitisha Qur'ani iliathirika ama iliathiri. Kisha ndio tumalize kuyajibu masala kama haya, na nafikiri mada hii ya Maka na Madina ndio tutahatimisha siku zilizobaki darasa zetu kwa namna nitakavyopundukiwa. Nigusie na mwisho kidogo masala ya miujiza, na haya ndio Mwenyezi Mungu alioniafikia kuweza kuyazungumza, ingawa kuna mengi sana wakati haukuturuhusu. Kabla sijafunga na maswali mawili matatu. Kuna mmoja anaambia ustadhi, huu uvumbuzi wa wanasayansi waweza kuwa ni katika ilhamu? Hauwezi kuwa katika ilhamu, kwa sababu suala lako la jibu kabisa hauwezi. Ulipouita uvumbuzi si ilhamu tena, kwa maana kushatumika juhudi za kibinafsi, akili nyingi. Na mimi nilinena ilhamu ni fikra inayokuijia kwenye akili ambayo hukuitolea jasho. Simakumbuka jamani? Ndipo nena ilham, wewe wainuka, umetoka mara papi ya kuingia akili, rudi nyumbani, vunda safari, usende hapo. Hito ita ilham. Lakini ukiniambia uvumbuzi, neno uvumbuzi lina maana ya badhlul juhud. Mtaalamu ameketi, amekesha, amefanya maexperiment, ameandama, amenini, mpaka amegundua kwamba hiki ni kadhaa. Si ilham tena hiyo. Hiyo ni juhudun nafsi. Naam, naambia ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kila tunalolifanya sisi at the end larudi kwenye nguvu za nani? Za Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kwa mafuhumu hiyo, kila tulichonacho ni cha nani? Ni cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala la pili, stadi aya yatuambia msiwakurubie wanawake wenye haidhi mpaka watahirike. Nini maksudiwa ya neno tahara hapa? Ni kustopu kukatika tu ile damu au mpaka aoge? Umefahamiana? Aya yanena hatta yatuhurna. Sasa tahara hii ni naqa inqita'u dam, bas kwamba imekwisha hata kama hajaoga au mpaka aoge. Kuna khilafu, na khilafu ziko kwenye qiraa. Kwanza hii aya ina ziraa zingapi? Ziwili. Wengine wanena hatta yatahharna, hatta yatahharna, yani tia shada te, tia shada he, zote zina shada. Hatta yatahharna, yani min ittahara. Wengine wanasema hatta yatuhurna, hatta yatuhurna, mpaka watakate. Hatta yataharna, mpaka waitakase. Unaelewana jamani? Nini? Hatta yatuhurna, mpaka watakate. Hatta yataharna, mpaka waitakase. Kwa hivyo neno kuitakasa linamaanisha mpaka wafanye nini? Waoge. Neno kutakata yo wenyewe ni kufanyika nini? Ni kukatika ile damu. Sasa alojenga kwenye qiraa, na ndio qiraa maarufa, hatta yatuhurna, akisha kukatika murha. Riwaya yasema hivi, aulizwa Maulana, hakuna haya fi dini, wewe kuuliza swala, na namwambia mke wangu alikuwa kwenye ada yake imemalizika, waqad adrakani shabaqun, waqad adrakani shabaq. Shabaq ni ile hali ya jinsia ya shahwa ya hali ya juu, huwezi kuicontrol. Waqad adrakani shabaqun, madha afal? Ngoja nikaoge, hazingojeki.
Akamwambia murha falyaghsil farjaha thumma jami'ha, muamrishe tu aoshe, aoshe sio aoge, aoshe kwa sababu najisi ile. Murha falyaghsil farjaha, muamrishe aoshe anini. Kwa hivyo kuna rai hususan kwa Imamia, kwa madhhabi ya Imamia Shia maarufu ni inqita'u dam, si lazima kuoga, lakini lazima uhakikishe imekatika. Ama kwa madhhabi ya Kisuni, nimejaribu haraka haraka swali amelipata, sina ushujaa wa kunena sasa hivi, mtanipa nafasi mpaka nipate ithbat wao ni ipi, hususan nikisema usuni mimi nazungumza Imamu Shafi'i. Haidi ikiwa nimeliweza kulipata nitawaeleza kesho. Swali la mwisho, huyu aniuliza ustadhi, kulingana na hali ya maisha inavyokwenda ya dunia na mambo yalivyotuzunguka sasa hivi, hali ya tisha na haiko sawa. Kwa msingi huo, tutajikurubisha vipi kwa Mungu katika mazingira haya tunaoishi leo, na vipi tutazilinda nafsi zetu tusipotee wala tusipotezwe? Hili suala lataka muhadharat, ndio ukweli wa mambo. Suala hili lataka muhadharat. Nampa hongera huyo aliuliza suala hili, mujarrad wa fikra yake kuwavyotembea. Unajua hapa ndipo tatizo. Mzee wangu ulioko katika miaka 60 na 70 leo, mazingira wanayoyaishi vijana wa leo sio kabisa yale mlioishi nyinyi. Sababu za maasia ikiwa zilikuweko wakati kwenu kwa 1%, mara hii ziko 99%. Urahisi wa kuyapata maasia, hakuna miko tena, hakuna kuchana tena, hakuna haya tena, yo pazia zote zimevundwa. Astaghfirullah, astaghfirullah, hatufai kuyatetea maasia. Zamani hata ukawa kijana wa miaka 17 na 8 ukaenda kwenye nyumba ya danguro, ule mwanamke malaya hakukubali kwamba wewe ni kijana. Yeo najiuliza mtoto wa skuli mimi wa standard 4 5 juzi niwauliza, enda dukani kununua mobile, hakuna mtu ya udhiki huyu, kwa nini amekuwa na hizi pesa kununua mobile? Kuuziwa. Ankora kununua laini, kuuziwa. Hujiulizi kwamba huyu aweza kuwa ni mwana kesho. Amekuja mtoto mdogo shekhe, miaka 8 miaka 9. Haya maneno sizungumzi kwa nini, nazungumza ni kesi niko nazo hizi. Amebeba kwenye mkono wake shilingi 6,000 7,000. Huulizi wewe huyu atoka nazo wapi? Atakalai. Wamekuja banati kwenye saiba, wamekulipa senti, umewatia chemba, huwa yui huangalia nini kule ndani? Haya mazingira sisi yatakuwa haya hatari. Ndio swala hili huyu anauliza, haya mazingira ni hatari shekhe. Simwambia ule shekhe mmoja leo hakuna tena takwa, haifanyi kazi mpaka kujengwe nini ngome kadha wa kadha. Wanawake ukitoa pesa wewe ndiani utatukuliwa wewe, twende ala salam. Zamani wewe ukitokea umetokea mwanamume, watu wote watarudi wambache ukuta. Sitaki kuyatetea yale wala kuyakosoa haya, nazungumza hali ilivyokuwa na ilivyo, bila ya kueleza usawa walikuwa watakikana uwe vipi. Simwambia shekhe wangu mmoja, tuko kwenye semina na yote kutokeana na mwanamke ukamwona huramba askirimu barabarani, hakuna haya tena. Mwanamke yeye hana habari wala si mtu muovu, ndeza huko yao hutoa ulimi kiramba, hutoa ulimi, haoni kwamba action zile mbeza wanaume zina barua gani za tuma. Au kama una mwanamke hupiga mkono ndiani ushe na simu hapa na hupiga na ziteko, ufanya yao nani na habari hana bwana. Sasa ulimwengu hunu huya uliza suala, hala waambieni barobaro, watani nyinyi wazee mliokusha mambo yenu kataka tu ndosome hizbu tu msikitini. Haya mashini zimeanza kulala kwenu huku, mashini hufanya kazi kisawa sawa na nde hutokota kweli kweli, ndo twende itikafu, ndo twende, hazisaidii hizi peke yake. Sasa suala, vipi tutawafanya hawa vijana wainukiao yeo wawe vijana wa Mungu? Vipi? Na vipi tutawalinda wasiwe vijana wa nani? Wa shetani. Mada nyeti, mada nyeti.
Yani mimi nakiri mbele yako ulioniuliza suala hili kwamba kwanza siwezi kuijibu haraka, yataka pia mimi nketi, kwa sababu sikuvuta liliyoko kitani nikatoa, niketi nijiulize ni mbinu gani bora sasa hivi tunaweza kuzitumia, na jawabu litataka mihadhara kadha wa kadha. Inshallah Mungu atatupa taufiki katika majuma, pengine siku moja hayazungumza mambo haya.